Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface. Karibu mtu wa Mungu, tujifunze maneno ya uzima, maneno ya uzima. Roho haijengwi kwa matofali, bali roho inajengwa kwa neno na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Neno ndo hili sasa unalosikia. Neno ndo hili utii. Tayari roho yako inajengwa, tayari unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante sana wakati kama huu. Tuko mbele zako Bwana, tunahitaji msaada wako, tunahitaji uweza wako. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, maajenti washindwe, ushindani wa kila namna kule YouTube tunakataa kwa jina la Yesu. Tunaangusha ngome zote, tunasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen. Basi mama yangu, baba yangu, mdogo wangu, kijana, dada, baba, mama, kaa mkao wa kula neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda katika Bwana, ninawapenda katika Kristo. Nashukuru sana pamoja ambao mnaendelea kushare, kufanya kazi ya Mungu pamoja na mimi. Mungu ninayemtumikia hawezi kuwaacha. Naamini kabisa majibu mtayapata kwenye ndoa kwa watoto wenu. Endeleeni kuwa watumwa tu, tuonekane watumwa tusiokuwa na faida. Na kusisitiza, unaposikia neno tu ndio nafungua, naingia YouTube unakuta imeingia somo lingine. Wewe unachofanya ni kushare na watu, una share, una share na yule unayeshare naye unamwelekeza kwamba kabla ya bonyeza hiyo kengele kwanza hii ambayo anaiona hapo nyekundu, alafu sasa anafanyaje? Na yeye anashare. Hivyo utafanya kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kichwa cha somo kinaitwa kufunga jeraha zake. Yaani kufunga jeraha, kumfunga jeraha zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu akiwa ameumia anapelekwa hospitali, anafungwa jeraha. Mtu akiwa ameanguka anafungwa jeraha, maana yake anapewa huduma. Lakini hata sisi tuliookoka tunapoumia katika roho, Mungu anashuka katikati yetu, anatufariji, anatutia nguvu, anatutia moyo. Maana yake tunafungwa jeraha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunajifunza katika Luka sura ya 10 mstari wa 30 mpaka 34. Maandiko yanasema Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao. Walimwacha karibu ya kufa. Walimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi hivyo hivyo. Walipofika pale wakamwona, wakapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza hata mstari wa 35. Hata siku ya pili akatoka dinari mbili, akatoa dinari mbili akampa mwenyewe mwenye nyumba na wageni, akasema mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu na chochote Atakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Mstari wa 36. Waonaje wewe kati ya hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Mstari wa 37 akasema ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukayafanye hivyo hivyo. Oh, Yesu tusaidie. Unaona hapa sasa, huyu mtu alianguka, aliangukia katikati ya wanyang'anyi, wakampiga wakamtia jeraha, wakamwacha nusu ya kufa. Hana msaada, hana pa kukimbilia, hana pa kulala. Na watumishi wa Mungu walipita hapo, wakati tu unapita kando kando, hatuwezi kumsaidia huyu, hatuwezi kumsaidia huyu, hatuwezi kumhifadhi huyu. Leo ndivyo hivyo unavyoona katika dunia hii, hata katika wokovu wako watu wameokoka, lakini kusimama kumsaidia mwenzi, yani mwanadamu mwenzie anaogopa. Ni mtumishi anaogopa. Kwa nini aogope? Ndiyo maana na baraka tunazidiana. Leo utamwacha hapo, mwingine atapita atamuhifadhi. Kumbe muda mwingine ile huyu aliyemuokota akamuhifadhi, akamwacha kwenye nyumba ya wageni, akamwambia chochote utakachomhudumia pale, nikirudi tu ninalipa. Alikuwa ni ndugu yake? Alikuwa sio ndugu yake. Wanyang'anyi ni watu wabaya. Wachawi akikunyang'anya ndoa, wachawi akikunyang'anya watoto, wachawi akikunyang'anya biashara, wachawi akikunyang'anya huduma, mapepo yakikunyang'anya watoto, mapepo yakiweka mafarakano, mapepo yakiweka huzuni, mapepo yakiweka kansa, mapepo yakiweka kisukari, mapepo yakiweka typhoid, mapepo yakikunasa kwenye suruali, mapepo yakikukamata kwenye mawigi, mapepo yakikukamata kwenye mafuta na maji. Sasa umenyang'anywa, wewe ni mnyang'anyi, uko hali mbaya, unasubiri mauti, msaada hamna. Umetembea kwa mitume na manabii, hakuna uponyaji uliopata. Umezunguka kwa waganga na waganga, hakuna uponyaji uliopata. Lakini mtu mmoja tu ukamsikia kule YouTube akihubiri habari za utakatifu, akakuokota, akaomba, mapepo ya ndoto chafu yakaondoka, lilo pepo la umaskini likatoka. Ulikuwa ukipata pesa, ukipata tu pesa matatizo yanajaa. Hilo pepo likang'olewa, hilo pepo likaondoka, hilo pepo la kisukari, hilo pepo la kansa, hilo pepo la typhoid, hilo pepo la malaria, hilo pepo la ajali, hilo pepo la umaskini, hilo pepo la mafarakano likang'olewa, ukatoka katika mikono ya wanyang'anyi, ukawa salama. Je, wale watumishi waliokukimbia, walokuambia uwezekani kuingia hapa, watapata faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tusiwe tunadharau huduma huduma. Mimi nakwambia, hata kama unamuona kwamba wewe ni mkubwa, huyu ni mdogo, kikubwa tii kilicho ndani yake, usitii mwili, tii kilicho ndani yake, maana bila Yesu yeye bado hajasimama. Hivi ulishawahi na kukaa kutafakari, hivi wanaolingana na Naomi si wako wengi kweli? Sasa mbona hawafanyi hii kazi? Kuna nini? Au Naomi ni nani? Hapo ukishatafakari ndipo Mungu atasema na wewe kwamba kumbe Naomi sio yeye, mimi ni punda. Kazi ya punda ni kubeba mizigo. Mimi ni mtumwa tu, mpendwa wangu, sina chochote. Mimi ni mavumbi tu, mimi sina chochote. Mimi ni takataka tu, ila aliye ndani huyu ndiye anafanya makuu kwako wewe. Na ndio maana ukipona, shuhudia kwamba Mungu ameniponya, sio Naomi.
Mimi ni mavumbi tu na wala sina uwezo wa kuponya mtu. Mimi niko kama wewe, ni dhaifu kama wewe, na lala kama wewe, na vuta pumzi kama wewe, na huduma zote kama wewe unavyojiona. Kwa hiyo mimi ni mavumbi tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo huyo walipomwacha, wakampita, wakamwona ana thamani, wakasema atapona kwa sababu wanyang'anyi wameshakwisha kumnyang'anya. Watu wakasema ndoa irudi, wakasema biashara irudi, wakasema watoto wafeli mitihani, akasema mafarakano, wakasema hatajenga, lakini yuko Yesu ndani yake. Akasimama mtu mmoja akamtoa kwa jina la Yesu, akatoka. Wale waliokuwa wakimcheka, inakuwaje leo? Jamani, jamani, huku kwenye huduma hata watumishi, unanisikiliza, mtumishi uliyeitwa katika roho na kweli, acha wivu. Tunasumbuliwa na mapepo ya wivu, tunasumbuliwa na mapepo ya hasira, tunasumbuliwa na mapepo yasiyokuwa na maana. Yaani neno la Mungu bado usapoti. I say, Bwana akutie nguvu. Uko na haribu. Mwanamke toka lini akahubiri Bwana? Mwanamke huyo asije nini nini. Ngoja nikwambie, Yesu wakati kwa kwenye mkutano alitembea na wanaume tu. Na wale wanawake wa Samaria na yule Magdalena alikuwa ni nani yake? Na yule Masa. Unajua kuna vitu vingine tunavifanya vya ajabu, lakini huku yako maandiko kwamba kuna wanawake walijitoa nusu kufa, wakasema na yue lazima tujipambanie mbingu. Wengine wakaumizwa, wengine wakachinjwa huko, wengine wakapigwa, wakimtetea Yesu, wakihubiri Injili. Je, walikuwa ni mapepo au Yesu alitembea na wanaume tu? Ama humu kwenye Biblia kuna wanaume tu? Vitu vingine tuache. Mimi siwezi kabisa. Mwingine naye asema, yaani wewe unahubiri, wewe utauweza wokovu? Nikasema mimi ni mavumbi tu, Yesu aliye ndani yangu ndo anauweza wokovu. Kuna watu nimeokoka, nimewakuta wameokoka mpaka leo. Kuna mahali Bwana Yesu anakupitisha mpaka mpango wake utimie, mpaka ahadi yake itimie. Lazima ukanyage madhabahu, lazima upewe uwezo, lazima upewe nguvu. Yule mnyang'anyi wakamnyang'anya baba wa watu, wakamwacha na jeraha, lakini akapita Msamaria akamfunga damu zisitoke, asiumie, kidonda kikasafishwa, akampaka mafuta, akamuhifadhi sehemu nzuri, baraka zikamiminika. Hata leo wewe unayefanya kazi pamoja na Naomi, Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo atakumiminia baraka zisizokuwa za kawaida katika utumishi huu, katika safari hii tunayoifanya, katika mwenendo huu. Maana yeye anajua mwanangu alianzaje huduma na anakwenda wapi. Hawezi kukusahau baba, hawezi kukusahau mama. Hata kama itafika mahali utapita kwenye magumu, utapita kwenye shida, utapita kwenye tabu, anaelewa kwamba huyu mwanangu alikuwa ametupwa katika tundu la simba, katika mikono ya wanyang'anyi, wakamnyang'anya uzima, wakamsulubisha, wakapiga wanavyojua, wakamwagia maji, wakamlisha vyakula visivyofaa, lakini wakatokea Wasamaria. Ndio hao wanaofanya kazi na Naomi. Lazima Mungu wa mbinguni akubariki, lazima Mungu ainue baraka. Pokea baraka kwa jina la Yesu, pokea baraka kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea imani kwa jina la Yesu, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea kwa watoto wako, pokea kwenye ndoa, pokea kwenye biashara, pokea kwenye kazi, pokea cheo, upandishwe cheo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ukawe kichwa katika ofisi nzima, ukaongoze kwa hekima na maarifa, ukapendwe. Maana anasema wenye maarifa watakaa na wakuu wa nchi, kakae katikati yao, ili usisahau kuambia neno la Yesu. Haleluya. Waambie Kwamba mimi nimeokoka, menikaribisha kwenye mkutano huu, mimi nimeokoka, mimi ni fulani na fulani. Utajua tu Mungu atakuwa akikuletea pesa zako ulizozitoa kusupport kazi ya Mungu, kushika kwamba huyu kwa nini apigwe katikati ya wanyang'anyi. Wanyang'anyi wamemnyang'anya maisha yake, wakamchezea. Leo ameokoka, lazima Mungu akuinue mama yangu. Utabarikiwa dada, utabarikiwa mama, utabarikiwa shangazi, utabarikiwa mjomba, utabarikiwa mdogo wangu. Si kawaida kabisa kwamba wakamfunga lile jeraha, wakafunga jeraha la magonjwa, wakafunga huzuni iliyokuwa ndani yake, wakambeba, akamweka kwa juu ya mnyama wake, akampeleka kwenye nyumba nzuri, kwamba wewe ninakuweka hapa, ndugu yangu, mhudumie huyu, chochote atakachogusa, chochote basi naomba nikirudi tu mimi nitalipa katika jina la Yesu. Unafikiri baraka tunazikoswa hivi hivi? Watu wa Mungu tumebarikiwa, tuna makanisa makubwa, lakini hatuwezi kuinua huduma za watu ambao wako chini kabisa. Wako chini kabisa. Huwezi. Leo hapo unaona kabisa kwamba tunahubiri kutumia audio. Tunatamani tuhubiri kutumia video. Sasa tunapataje pasipo kamera? Na wewe una duka kubwa la kamera. Kujitoa tu kamera moja kwamba mimi acha nitoe hii sadaka ili Mungu nimuone anasimama juu ya biashara yangu, nimuone Mungu akiniletea mara mia. Hauwezi. Sasa sikiliza, tukifa unafikiri unaenda nazo kamera? Unaenda nazo kweli mama? Hamna. Una maduka ya nguo na maduka ya viatu. Watumishi wa Mungu wanaanza huduma, yani mpaka mavazi ni shida, lakini umegandamara pale unasubiria baraka. Umepigwa shoti kama barafu, uko tu umesimama kwenye mfuko, maana yako hutaki sasa kusapoti. Huyu hapa walikuwa wanampita kando kando, hata watumishi wa kwanza alipita, alikuwa ni mtumishi huyu, na wa pili naye akapita, watatu. Alafu huyu watatu ameshafanya kitu, amebarikiwa, ameshamsupport. Au mnaanza tena, kumbe huyu mtu alikuwa hivi. Yaani sikujua kabisa. Lakini anahubiri. I say hongera sana. Hongera ya nini? Pongeze Mungu, sio mimi. Mwambie Mungu asante. Sio mimi, mimi ni mtumwa, nimekwambia mimi ni mavumbi. Weka kamera zako. Kana nani? Lakini ili usupport, fanya kama huyu Msamaria alimuokota akamfunga jeraha. Na wewe unafanya hivyo hivyo. Kwamba acha na mimi nikafunge jeraha kwa wakati wangu. Acha na mimi nikajitoe katika jina la Yesu. Maana yako unafanya vitu vizuri. Kuna watu jamani wana vipawa, na hao wenye vipawa ndo wako chini, wasiokuwa na vipawa ndo wako juu. Wanatumia mafuta na maji, wanatumia hirizi, wanatumia upako, wanatumia mambo ya kuzimu. Lakini hao wenye vipawa hatuwainui, tunaenda kwa ibilisi. Napeleka sadaka, napeleka sadaka. Ngoja nikwambie, unaweza usitoe pesa, lakini ukatoa kitu ambacho kinainua huduma mpaka mtu Mungu aliye mbinguni, mbingu zikafunuka kwako, ukapata kibali. Kibali kinatokanaje? Pale utakapoona mambo yako yanaenda vizuri, usijisifu. Kuna mbingu imefunuka hapo, malaika wameleta majibu. Mungu akusaidie sana. Share ujumbe, sambaza neno la Mungu. Ni mimi Naomi Boniface Dickson, nakupenda sana, ninapenda kuwa pamoja nanyi. Mungu wa mbinguni awabariki, na Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, Mungu wa Elisha awe pamoja nami. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninalitamka jina lipitalo majina yote, likaharibu kila falme zote, likaharibu mamlaka yote ya kipepo ambayo yamesimama kwenye maisha ya mama huyu, ya baba huyu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaapisha kila nguvu zote za giza, ninakemea kwa jina la Yesu mapepo yaliyomfunga ufahamu mama huyu, baba huyu, ashindwe na kulegea katika jina la Yesu. Naomba na kuamini, amen.